Chelsea katika siku ya jana imewafanya mashabiki wake wanyong'onyee kidogo hivi, na hiyo ni mara baada ya kuanza vibaya michuano ya Uefa Champions League, na ni mara baada tu ya wao kuwa wamekubali kichapo cha bao 1-0 wakiwa ni wageni wa klabu ya Dynamo Zagreb. Lakini pia katika siku ya jana, kwa mujibu wa matokeo ya mechi ambazo zimechezwa siku ya jana, AC Milan wao wakawa wametoshana nguvu ya bao 1-1 na FC Salzburg. Wakati huo Real Madrid wao wakithibitisha kile ambacho wamekisema mwanzoni kabisa mwa msimu, kauli ambayo ilitolewa na Vinicius Junior akisema kwamba wao wamekwisha kujidhatiti na kuhakikisha kuwa watatetea taji lao la klabu bingwa huko Ulaya. Na siku ya jana wamefanikiwa kushinda bao 3-0 dhidi ya klabu ya Celtic wakati wao wakiwa ugenini. Kwa upande wa Manchester City, wao siku ya jana pia wameng'ara kwa bao 4-0 wakiwa ugenini, wakiwabugiza Sevilla. Lakini pia klabu ya PSG ya Ufaransa siku ya jana bwana wamewafurahisha mashabiki zao baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya Juventus. Wakati huo huo pia Borussia Dortmund wakishinda wakiwa nyumbani kwa bao 3-0 dhidi ya klabu ya Copenhagen. RB Leipzig wao wakikubali kichapo cha bao 4-1 kutoka kwa klabu ya Shakhtar. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kimetokea katika siku ya jana kwa upande wa mashindano ya UEFA Champions League, Chelsea ikiwa ndo story kubwa zaidi akiwa amelala na viatu, lakini story kubwa zaidi nyingine ni ya PSG kuweza kushinda ama kuwapasua ama kuwakanda klabu ya Juventus Turin. Sasa macho na masikio ni hii leo tena, ambapo tunakwenda kushuhudia kipute kingine tena kikihusisha mechi katika viwanja tofauti, ambapo tutashuhudia klabu ya Bayern Munich wao wakiwa ugenini wakikaribishwa na klabu ya Inter Milan. Wakati huo huo klabu ya Bruges kutoka katika taifa la Ubelgiji wao wakiwakaribisha Liverpool. Wakati huo huo Atletico Madrid wao wakiwakaribisha FC Porto. Liverpool wao watakuwa ugenini wakikaribishwa na Napoli, wakati pia Ajax wakiwa nyumbani wakiwakaribisha Rangers. Frankfurt wao wakiwakaribisha Sporting CP ama Sporting Lisbon kutoka katika taifa la Ureno kule kwao Cristiano Ronaldo. Wakati huo Tottenham Hotspur wao wakiwa nyumbani wakiwakaribisha klabu ya Marseille kutoka katika taifa la Ufaransa. Sasa bwana, na kushauri tena, weka mkeka wako halafu beti na Buki Bets, ambapo kuna bonus ya asilimia hadi 50 kwa dau la beti yako ya kwanza kabisa kama free bet. Ukipita katika website ya Buki Bets kule utakutana na odds tofauti tofauti ambazo zimewekwa kwa ajili yako wewe hapa.